Bana Falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco na kukaribisha na kualika pia kwenye kipindi kizuri kweli kweli. Tutazame yale ambayo yanaendelea kufanywa na Young Africans kwenye mapinduzi ya mpira wa miguu barani Afrika. Si Tanzania tu, hii ni Afrika nzima. Wanatakiwa wajue kwamba Young Africans sasa wanaamua kubadilisha mambo na kuweka mambo kisasa na timu iendelee kuwa juu zaidi. Hii ndiyo maana halisi ya timu kubwa. Niko na nani? Niko na hapa Chifu Nzobane kama Zoom Fela. Ungana nasi bwana sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Dominic Salamba, habari yako ni njema?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Ndio.
Ndio.
Bwana, hongera sana kwa kupendeza.
Ah, na wewe pia hongera pia. Unajua kuna wakati kuna sessions lazima uzipe uzito wake.
Na unazungumzia jambo kubwa.
Lazima yani kuna kila kitu lazima ukirengi. Sasa ukifika kuja kuchambua mambo makubwa au kuja kuyazungumzia alafu umevaa t-shirt na jinzi, unapunguza hadhi ya kile ambacho unataka kukizungumzia.
Okay. Ya kitu ambacho nakizungumza.
Kwa hiyo kwa kwambia yaani kwenye special events lazima uwe una special outlooks.
Yeah. Okay.
Yeah.
Bwana Salamba, kikubwa ambacho kimefanya tukutane nyakati hizi hapa studio ni juu ya Young Africans leo kutia saini ile ya ujenzi ama makubaliano ya kuanza rasmi ujenzi pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Mengi yamezungumzwa na mengi pia yanaendelea kuzungumzwa na sisi ni wakati wetu wa kuchambua vizuri. Binafsi nataka nisikie kutokea kwako baada ya kuona hili tukio, nini hasa ambacho umekibeba kwenye kichwa chako kabla ya kuanza kuchambua zile small small details ambazo zimebeba makubaliano ya mkataba huu?
Nafikiri kwanza kabisa niseme kwamba ni tukio la kihistoria.
Okay.
Tukio la kihistoria ambalo unaweza kusema kwamba ndio tukio la kwanza kubwa la michezo ambalo limekuwa linakwenda kuonyesha, tutasema njia, ni kama ni roadmap ya kuelekea katika soka la kisasa, kuelekea kwenye soka la kiushindani, kwenda kwenye soka la kibiashara.
Yeah. Very sure.
Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu of course nilizungumza hata hapo nyuma, kuna timu nyingi zina viwanja vya kawaida vya kuchezea mpira, lakini kwa nature ya uwanja ambao Yanga anakwenda kujenga, manake inaonyesha the real meaning, sawa, ya investment.
Yeah.
Investment ambayo inahusisha pande mbili ambazo zimeamua kushirikiana, huku kila upande ukisiki kuweza kupata faida, kwa sababu unazungumzia uwanja ambao unakwenda kujengwa kwa kutumia pesa nyingi, billions of money.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mtu au mfanyabiashara au investors hawezi akachukua billions of money akaenda kuweka sehemu alafu isizae, iwe ni hela iliyokufa, haiwezekani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ameona kwamba kuna fursa. Lakini pia na Yanga wenyewe maana yake mpaka inafikia tu wanaingia makubaliano ni baada ya kuona kwamba sasa wako katika utayari wa kuelekea kule ambako dunia inahitaji. Kwa hiyo nafikiri ni tukio ambalo ni kubwa, ni tukio la kihistoria, tukio ambalo linakwenda kutuintroduce katika level nyingine kama taifa.
Kabisa.
Kwa sababu ukiniambia leo ukienda nchini Kenya kuna timu gani ambayo inamiliki uwanja kama ambavyo Yanga anamiliki ule uwanja? Acha hizi viwanja vya training, hakuna.
Yeah.
Leo ukitoka ukienda Uganda, timu gani ambayo inamiliki uwanja ambao utakuwa una hadhi kama uwanja wa klabu ya Yanga? Unagundua hakuna.
Hakuna.
Nenda Burundi, hata TP Mazembe bado hawana hii quality ya kiwanja. Ukienda Zambia, kwa hiyo kwa ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara unagundua kwamba viwanja vingi ambavyo vina level kubwa ni viwanja ambavyo vinatumiwa na timu lakini vinamilikiwa na halmashauri au vinamilikiwa na mamlaka ya miji.
Yeah. Okay.
Ni timu chache ambazo zinamiliki viwanja vyake. Kwa hiyo Yanga inakwenda kuwa ni timu miongoni mwa timu chache ambazo zinamiliki uwanja. Leo ukizungumzia hata Inter Milan na AC Milan wanamiliki ule uwanja wa San Siro na Giuseppe Meazza, ni uwanja ambao katika jiji la Milani pale.
Yeah.
Unanifahamu? Na timu nyingine nyingi wanashare kati ya majiji pamoja na vilabu kuweza kutumia.
Yes.
Lakini Yanga wao wanaingia ubia na private company kwenda kutengeneza uwanja ambao utakuwa una umiliki wa asilimia 50/50.
Okay.
Kwa hiyo inaweza kwenda kuwa ndio klabu ya kwanza kuwa na kiwanja chenye hadhi. Sitaki kusema Afrika sababu bado sijafanya research, lakini pia naweza nikawa niko sahihi kwa sababu ni uwanja wa kisasa ambao unakwenda kuleta na ndio unakwenda kutoa tafsiri ya mageuzi ya soka. Kwa hiyo binafsi na tem kwamba ni tukio kubwa ambayo itakwenda kubadilisha mtazamo. Naamini Baada ya hili tukio
Yeah.
hautakaa muda mrefu, utaona Simba, utaona Azam nao wakiboresha uwanja wao, utaona na watu wengine. Kwa hiyo hii imekuwa ni njia funguo ya kwenda kwa sasa nchi yetu itoke kwenye kutegemea viwanja ambao pengine vinamilikiwa na chama na serikali kwenda au viwanja ambavyo vinamilikiwa pengine na halmashauri na manispaa kwenda kuwa na timu ambazo zinamiliki viwanja vyake vyenyewe.
Yes.
Kwa hiyo binafsi ni hatua kubwa, na naanza kuona sasa tukianza kuwa na mwanga hata baadaye wa kuja kuhosti mashindano makubwa peke yetu katika ukanda wa Afrika.
Okay. Na iko ambacho umekizungumza hapo, niliona ulikiandika kwenye Instagram yako na nilikisoma, nilitamani pia nikuulize kwa nini Simba na wengine, kwa sababu Simba wao wanasema wao wametangulia bwana, Mbweni kule tayari mambo yao yako vizuri, Bunju kule wanasema wao labda ni kuboresha, lakini kama uwanja wanao wanaweza tu kuboresha kutoka kwenye uwanja wa mazoezi kuwa official uwanja wa mechi.
Ukizungumzia uwanja hata mimi ninao. Kama tu kwa tafsiri ya kiwanja hata mimi ninao uwanja ambao kama tu wa mita 100 kwa ngapi hapo kuweka magoli ninao mimi na watu wanacheza.
Ndio. Okay.
Sawa, kwa hiyo hatuzungumzii kuwa na eneo la mazoezi. Simba wana eneo la mazoezi, hawana kiwanja.
Okay. Okay.
Unaona? Azam wana uwanja, lakini ni uwanja ambao upo katika middle class criteria. Sawa, sio uwanja ambao unaweza kusema kwamba ni kiwanja, na timu nyingi ndio zina level ule uwanja wa Azam, uwanja wa KMC, uwanja wa Namungo, uwanja leo utagundua si wa Airtel.
Okay. Wa Airtel Stadium wa Singida.
Ni viwanja ambavyo investment kubwa ipo kwenye pitch, sawa, lakini havina sifa ya kuweza kuchezea katika level ya juu ya kiushindani.
Okay.
Ingekuwa kama vina sifa, serikali isingehangaika leo kujenga uwanja Arusha na baadaye wajenga uwanja Dodoma ili kuweza kuwa na sifa za kuweza kuhosti AFCON ambayo inakwenda kuhosti.
Yeah.
Kwa hiyo Yanga wanakwenda kujenga stadium, sio playing ground, ni stadium ambayo umeona ni uwanja wa kisasa ambao hakuna timu mwenye nao.
Okay. Okay.
Hatuzungumzii uwanja kwa maana ya kiwanja ambacho umenunua pale, umeweka vioo pale pembeni, unaweka magoli, unakimbia. Hapana. Simba wana training ground, wana sehemu ya kufanyia mazoezi. Hata kwa kipindi Yanga walikuwa wanafanyia mazoezi yao kule Avic katika lile eneo.
Yeah. Yeah.
Hizo ni training center ambazo ziko nyingi. Gymkhana pale ipo, unaikuta pale, ukaenda kwa Lugalo na maeneo mengine mengi, hizo ziko nyingi. Hapa tunazungumzia ujenzi wa kiwanja ambacho kitakuwa kina sifa ya kuchezewa mchezo wowote wa kimataifa wa level yeyote.
Okay.
Yaani kama ungekuwa umewahi uwanja mwakani kwenye AFCON, kwenye baadhi ya mechi zingepigwa pale katika uwanja wa Jangwani.
Okay.
Yeah.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Chifu Nzobane Dominic Salamba anaendelea kutuambia ukubwa wa project hii ya Young Africans ambayo imezinduliwa, lakini ukubwa wa Young Africans sasa kwenye kumiliki eneo akilinganisha pia na timu nyingine, sio Afrika tu, hapana, duniani kote ziko timu kubwa, lakini bado zinatumia viwanja vya manispaa, viwanja vya majiji kwa maana na vitu kadha wa kadha, lakini Young Africans anakwenda kumiliki uwanja wake ikiwa yeye na mwekezaji wana asilimia 50 kwa 50. Mengi amezungumzwa na kwenda kuyasikia, lakini wakati tunatamani kusikia kutoka kwake Chifu Nzobane ile asilimia ile iliyotengwa ile 50 kwa 50 kwenye umiliki, nataka kwanza tuanze na faida za Young Africans kama klabu zile ambazo zinahusu wao moja kwa moja kwenye uwanja huo, alafu tuje tutazame zile asilimia ni kwa namna gani zilivyo, kwa sababu pale pia kumekuwa na maswali mengi juu ya zile asilimia 50 kwa 50.
Watu wengi wamekuwa wakilizungumza hii 50 kwa 50 imekaa katika minajili gani au katika mtazamo gani?
Yeah.
Ukiangalia wakati tukio linaendelea pale haikutajwa kiwango gani ambacho uwanja utakwenda kujengwa. Haikuzungumzwa, lakini nafikiri kwa sababu ni katika hatua za awali, huko mbele watakuja wataangalia. Na kwa sababu Yanga pia ina wataalamu ambao wapo katika ile kamati, watakuwa wamezungumza, na ninaamini itafika hatua ile figure itakuwa iko out.
Yeah.
Lakini ukiangalia unapozungumzia hii 50 kwa 50, maana yake kuna mmoja anakwenda kutoa funds na kuna mtu mwingine anakwenda kutoa eneo. Ukiangalia uwanja wa Jangwani pale, ile eneo lina takriban karibia ni eka 8 plus. Hasa katika eneo la Jangwani pale mjini eka 8, ukija kucounter gharama yake kwa upande wa square meter, it's billions of money zimeenda kuingia pale.
Okay.
Kwa hiyo huo unakuwa ni mchango wa klabu ya Yanga katika ule kutengeneza ile 50 kwa 50.
50.
Kwa kila mmoja anatoa Cash kamani, mwingine anatoa cash kwa sababu kutumia asset ambayo alionayo, yani ile thamani ya asset ndio inakwenda kushabihiana na pesa ambayo unakwenda kuileta.
Iko nayo. Yeah.
Na kuzungumzia ishu ya mkataba ni wa milele, hiki ni kitu kizuri, lakini kinategemeana sana na mahusiano mazuri baina ya mwekezaji na timu.
Okay.
Ni kitu kizuri sana, lakini kinategemeana na mahusiano, na lazima kwa upande wa Yanga waweze kuwa makini sana kwenye kuangalia condition ambazo wanakwenda kuziingia, kwa sababu kama ikitokea siku mahusiano yakayumba baina ya mwekezaji na klabu, na klabu pengine ikalazimika kuweza kutafuta njia nyingine ya uongozi, kama hiki kipengele hakikuwekwa sawa, kinaweza kwenda kuleta shida, kwa sababu tuna saini leo, lakini kuna viongozi wa kesho.
Sana. Yeah.
Ndio ambapo tunakutana leo na kusaini, akili zetu, mawazo yetu hayawezi kuwa sawa na ambao watakuja kurithi. Kwa hiyo nafikiri, ninaamini katika ile kamati ambayo iliundwa, katika wale viongozi wa Yanga watakuwa wameliangalia kwa ufasaha, kwa sababu ni kitu chema, ni kitu ambacho kinakwenda kutoa faida, lakini katika faida hiyo ni lazima waangalie upande wa pili wa namna gani ambavyo watakwenda kulinda hayo mahusiano ambayo yapo.
Yeah.
Je, mtazamo alionao CEO wa leo wa GSM Group of Company na mtazamo alionao rais wa Yanga leo ndio mtazamo ambao utakwenda kutokea kwa viongozi wengine wa GSM baada ya miaka 20?
Yeah.
Ndio mtazamo ambao utakwenda kutokea kwa rais mwingine wa Yanga ajaye ambaye pengine atakuja kuingia akiwa hajatokana na upande wa GSM, kwa sababu kuna mahusiano private baina ya rais wa Yanga na makampuni ya GSM.
Yes. Yeah.
So unaelewa kuna hayo mahusiano ambayo ndio yamepelekea urahisi wa kila unachokiona.
Yes.
Ingekuwa sio rahisi, ingekuwa sio rahisi kuaminika kwa kiongozi mwingine ambaye hajatokana na makampuni ya GSM kufika pale na kuweza kushawishi. Lakini moja ya fakta ambayo imemsukuma GSM kwa upande wangu kuweza kuamini pesa ni kwa sababu rais wa klabu ya Yanga anamfahamu, ni mtu ambaye amefanya naye kazi, kwa hiyo malengo anayafahamu. Kwa hiyo ni lazima wafikirie na upande wa pili kwamba ikitokea siku upande huu ukashindwa kutoa kiongozi, kiongozi akaja mtu mwenye mtazamo mwingine, bado isiweze kwenda kuathiri kitu hiki kizuri ambacho kimekwenda kuanzishwa katika minajili mizuri.
Yeah.
So tunasema sisi tunazungumza kwamba kila siku tunazungumza kwamba ni bora uanzishe kitu bila kuangalia kina athari gani, lakini kiwepo, kuliko kuendelea kuja kuanzisha kitu ambacho kitakuwa kipo perfect ambacho hakipo. Hujanielewa?
Okay.
Yaani ni afadhali ukaanzisha jambo likaanza kwenda likiwa na mapungufu, alafu mbele ya safari mkaja kulirekebisha, lakini tayari lipo. Ambaye alikuwa anafikiria kujenga pale Mlimani City, akija mtu leo anasema mbona hii ni ndio Mlimani City yenu hii, mbona mlifikiria kitu kidogo sana, lakini anasema kitu kidogo tayari iko pale Mlimani City na tunaitumia.
Yeah. Yeah.
Sio, unaelewa eh?
Nakupata vizuri. Yes.
Kwa hiyo kama kuna maboresho, maanake yataanza tayari iko pale na inafanya kazi na imesaidia kwa sehemu kubwa.
Yes.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwenda kuwa na uwanja, ila ninaamini kwamba patakuwa pana room, kwa sababu hawa ni partners. Patakuwa pana room za majadiliano siku, patakuwa pana muda wa kufanya tathmini kwenye kila mwaka au kila baada ya miaka mingapi. Kwa hiyo ninategemea, mimi sijaona zile agreement, nategemea katika hayo makubaliano yao ambayo wameyafanya ya kudumu yatakuwa yameangalia mustakabali mzima wa klabu ya Yanga na makampuni ya GSM, sio kuangalia mustakabali au ukaribu wa rais wa Yanga na mmiliki wa makampuni ya GSM.
Yeah.
Umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Yaani ukisema unaingia makubaliano hayo kwa kutegemea mahusiano ya rais wa Yanga na rais wa makampuni ya GSM, utakuwa unakosea.
Okay.
Inabidi utengeneze, uingie makubaliano kwa kuangalia taasisi na taasisi. Maanake mtakwenda kwenye broad, sawa, mtakwenda kwenye broad analysis ya kuweza kuangalia ni namna gani ambavyo mtakwenda kulinda huu mkataba uweze kuwa wa milele, lakini ambao utakwenda kuwa na faida kwenye kila upande, isije ikatokea mmoja akaona kwamba sina sababu na kuendelea na mkataba kwa sababu umekuwa hauna faida kwangu.
Maana hapo ndipo watu wengi wanajiuliza, wanasema na maana siku GSM akisema mimi na Yanga basi, kwa sababu naye ana asilimia 50, lakini anakuwa na kauli anasema huu uwanja kwa sasa tutautumia.
Haipo hivyo. Yaani haipo hivyo. Hizo ni kauli ambazo tunazungumza. Hivi vitu vinaingia, kila mkataba una namna ya kuingia na una namna ya kutoka. Kila mkataba. Ndio maana sawa, hata kwa upande wa Kristo si wanaoa mke mmoja. Lakini hakuna wanaoachana. Na makanisa yakapitisha.
Watu wanaachana.
Sasa lakini kwa utaratibu. Si unaelewa? Yaani hakuna kitu ambacho kitakuwa kipo tu kimekaa pale kwamba hakigusiki. Tunaweka conditions kwamba huu mkataba huu ni wa milele. Lakini kila mmoja ana roles. Kila mmoja ana commitment za kuweza kuzifanya katika huo mkataba. Kushindwa kufanya zile commitment kunaweza kukufanya ukakosa sifa ya kuita mkataba ni wa milele. Tunapozungumzia ndoa ya Wakristo ni ya milele, haina maana tu mimi ndo nishaolewa ndo nimeshaoa basi ufanye unavyotaka sababu nimeoa. Inakuwa ya milele ya kufa na kuzikana kama utakwenda kufuata misingi na masharti yanayofanya hiyo maana ya milele kuwepo. Unaelewa sijui? Kwa hiyo mpaka kuwa ni mkataba wa kudumu, maana yake kuna term and conditions ambazo zimewekwa ndio zinakwenda kuhalalisha iko kitu kiweze kuonekana. Ikitokea mtu akashindwa ku comply au kuadhere zile term and conditions, maana yake automatically inakuwa imejivunja.
Bana, Salamba, tumezungumza mambo mengi sana. Tumetumia zaidi ya nusu saa hapa kwa ajili ya kuelezea tu masuala haya mazima ya uwanja wa Young Africans, lakini yote kwa yote Young Africans itakuwa imepiga hatua kubwa sana kama jambo hili litakwenda kufanikiwa kwa 100% ya hiki ambacho amekitaja. Lakini natamani tumalizie kwa muda ambao umewekwa kumalizia kwa ule uwanja. Miezi 18 mpaka miezi 24. Kwa maana ukisema miezi 24 miaka miwili, kwa ukubwa wa uwanja na ukubwa wa hii project ni muda sahihi.
Muda sahihi kabisa. Tena ni haraka.
Muda sahihi.
Ni muda ambao ujenzi wa uwanja is not less than mwaka mmoja na nusu. Ni kwamba unaweza kuona tu serikali inajenga uwanja Arusha. Imeanza lini? Je, serikali kwamba najua ndio unapozungumzia the financial power ni serikali, si ndio? Lakini kwa hiyo kwa sababu kujenga sio tu kuwa na hela. Yaani watu wanafikiri pengine tu kujenga ni hela tu. Kujenga kuna stage za kitaalamu, kuna hatua ambazo zinaendelea. Ziko, nadhani maengineer wanafahamu. Sawa? Kuna vitu vingi vinafuatwa katika kufanya ile jambo. Hata nyumba yako ukiwa unajenga, utaambiwa bwana hapa sasa leo umpige linta, inabidi usubiri siku 7 si umwagilie maji. Kwa hiyo kuna hatua ambazo zinakuwa zinafuatwa. Kwa hiyo wataalamu hao wa michoro na maengineer maana washakaa wakaangalia namna gani ambao wanaweza wakafanya kazi yao ikaenda katika ubora ambao unatakikana. Huo muda wa mwaka mmoja na nusu mpaka miaka miwili unaweza ukawa ni reasonable ili kuweza kupata kitu ambacho kitakuwa kina ubora na kuweza kuakisi thamani ya kile ambacho mlikuwa mnakihitaji. Kwa binafsi nafikiri ni muda rafiki. Leo nazungumzia ni mwezi wa 5 na wamesema wanaanza kujenga kesho.
Kesho.
Maana yake unazungumzia mpaka mwishoni mwa mwaka unaokuja. Yaani mwakani mwezi wa 12 2027 uwanja utakuwa unaanza kutumika, kwa sababu maana yake ukizungumzia next May itakuwa ni mwaka mmoja. Kutoka Mei kwenda Disemba kuna miezi 7. Kwa hiyo ni mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo definitely mpaka mwishoni mwa mwaka 2027 uwanja utakuwa umeanza kutumika, na kama itakuwa pengine kuna marekebisho ni yale katika hatua za mwisho za kuweza kumalizia.
Ni uwanja wa kisasa wa Young Africans ndio ambao tunauzungumza hapa, ambapo utakuwa wa kisasa zaidi ndani yake na vitu vingi kweli kweli vitakuwa vinapatikana hapo, kama tu ramani na mchoro pia unavyoonyesha namna ambavyo wananchi watanufaika na kujivunia kweli kweli kuwa na uwanja bora kuwahi kutokea duniani, sio Afrika tu. Mimi naitwa Cisco, nilikuwa naye Chifu Nzobane kama Zumfela, nyuma ya kamera Uncle Vuma Zela Busala, Freddy Mwamba kweli kweli, Mfalme na Linga akihakikisha kwamba tunasikika vyema kweli kweli kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Protocol Master, heshima kwako Bwamba kweli kweli, si mwingine Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi. Kwa niaba ya crew nzima na mimi sina la ziada, niseme tu tukutane tena muda na wakati mwingine, lakini tutakwenda kuzungumza mengi kupitia vipindi vyetu vinavyoendelea hapa hapa kwenye Nondo za Chifu. Kwa heri.